E bwana, leo nataka nizungumze na wanandoa ambao mara nyingi sana ndoa zenu zinaharibika bila ya sababu yoyote, mnagombana bila sababu yoyote. Wakati mwingine mnajikuta kwamba mnakaa chini mnajiuliza, hivi hii ndoa mbona imekuwa na misukosuko sana ndani? Iko hivi, kuna shetani anaitwa jini mahaba. Dalili za jini mahaba akiwepo ndani ya ndoa, haswa akiwa anakutana unyumba na mke wako ndani. Jini mahaba kwanza husababisha mwanamke ndani kuto kusikia hamu ya tendo la ndoa na mumewe. Nakuta mumewe yuko hai anahitaji, lakini jini mahaba mara nyingi huwa hana kawaida ya kubana ama kuleta kutoa hisia za mwanamke asikutane na mumewe. Alafu dalili zingine ambazo huyu huyu jini mahaba huwaga anabadilika, ana kawaida mwanaume anapotaka kumuingilia huyo huyo mwanamke, yani kama atalazimisha ama atakuwa vipi, basi uume wake hautoweza kusimama. Yani maana yake akitaka tu kumuingilia uume wake utakuwa umeishiwa nguvu. Anaweza akatoka huko alipotoka, yuko na hamu nzuri sana, asema leo nitakwenda kukutana na mpenzi mke wangu, lakini kitendo cha kumsegelea tu pale uume unakataa. Chezea utakavyotaka kuchezea, lakini ngoma haitoweza kuinuka. Mara nyingi sana inawatokea watu wengi sana wanandoa ndani, kwa sababu jini mahaba ana kawaida ya kukuvunjavunja nguvu. Yani maana yake mwanaume hata usimsegelee mkeo ndani, unaweza ukaishi naye hivyo mkawa mnatizamana kama dada na kaka, kama kaka na dada ndani. Kwa hiyo ukishaona dalili za namna hiyo, basi ujue katika mapenzi yenu kuna kitu ambacho kimeingiliwa cha ushetani ndani ya mapenzi yenu. Jini mahaba mara nyingi pia hupenda kumuingilia mwanamke bila ya ridhaa yake. Mwanamke huota ana mwanaume mzuri, anafanya naye mapenzi kiasi ambacho anasikia raha kuliko hata akiingiliwa na mumewe. Kwa hiyo ukiona wewe shetani akikuingilia usiku unasikia raha sana kuliko hata akikuingilia mumeo, basi ujue huyo ni jini mahaba ambaye yupo ndani ya mwili wako. Unahitajika ufanye kila liwezekanalo uweze kuondoa hiyo hali, kwa sababu mara nyingi sana huwa anaharibu mahusiano, kwa sababu hapendi mahusiano. Unapokuwa na dalili za namna hiyo, kila mwanaume utakayekutana naye leo atalala na wewe, kesho hatokuwa na wewe, manake ataondoka. Kwa hiyo hivyo vitu ndugu zangu mnatakiwa mvizingatie sana na muweze kujitibu wenyewe ama mpewe dawa muweze kujitibu. Kwa hiyo ukiwa na dalili kama hizo, basi unatakiwa uzipatie ufumbuzi, ama ukomenti ama uraiki hapo, mimi nitaelekeza njia gani ambazo mnaweza mkafanya wenyewe ili kuweza kuondokana na huu ulimwengu wa giza ambao unauandama ama unawaandama nyinyi katika mahusiano yenu. Wale watu ambao mnahitaji huduma zangu, mimi bado nipo Marekani, na watu wa Tanzania pia huduma mtazipata kuanzia mwezi wa 12 Desemba inshallah, Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini watu ambao mko Marekani kwa kipindi hiki chote bado nipo hapa, na ofisi hii ya Marekani ndiyo ofisi ya kudumu. Yaani kama nitaenda Afrika manake nitakwenda one time. E bwana, namba zangu za simu ni 0755631291. Karibuni sana.